Shirikisho la soka barani Afrika CAF linajadili mfumo wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON ili kuweza kuboresha na hasa kuhusu muda wa kufanyika kwa michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya timu za taifa. Kwa mfumo wa sasa, michuano hiyo imekuwa ikianza katikati ya mwezi Januari na kumalizika mwezi Februari, kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo kwa wachezaji wengi wa Kiafrika wanaocheza soka barani Ulaya, ambako wakati huo ligi zao zinakuwa zimepamba moto. Rais wa CAF Ahmad Ahmad amesema hicho ni kitu cha kwanza kujadili na wanaweza kuihamisha michuano hiyo toka mwanzoni mwa mwaka na wameshapata maoni mengi ya kuboresha michuano hiyo. Mkutano wa kujadili mustakabali wa michuano hiyo unafanyika nchini Morocco kwa siku mbili, na taarifa zinasema kuna uwezekano kukawa na ongezeko kwenye michuano hiyo ya Afrika toka timu 16 hadi timu 24. Rais wa shirikisho la soka la Hispania na mwanaye wa kiume wamekamatwa na polisi na wanachunguzwa kwa tuhuma za rushwa. Angel Maria Villalona ambaye ameongoza shirikisho hilo tangu mwaka 1988 amekamatwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Pia mwanaye anaitwa Gorka ni miongoni mwa watu waliokamatwa kwa tuhuma kama za baba yake za ubadhilifu. Mahakama Kuu nchini Hispania imesema uchunguzi wa tuhuma hizo umeanza kuendeshwa na taasisi ya kupambana na rushwa ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Hispania, vinasema tuhuma hizo za rais wa shirikisho la soka la Hispania zinatokana na kughushi nyaraka na wizi wa fedha za kwenye michezo ya soka ya kimataifa.
Naam, asante sana Mary.